Na kocha mkuu msaidizi wa timu ya Mbeya City Mohamedi Kijuso ameibuka na kusema mfumo wanaofundishwa wachezaji wa timu hiyo ndio uliopelekea timu hiyo kupoteza mchezo kati ya timu yake na Simba ya jijini Dar es Salaam. Rose Chapewa kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Kocha msaidizi wa timu ya Mbeya City ama wazoa taka wa jiji la Mbeya, Mohamedi Kijuso, amesema haya mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliochezwa kwenye viwanja vya kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, akidai mfumo huo ni mpya kwa wachezaji, pia akitumia nafasi hii kuwaomba radhi mashabiki wote wa timu ya Mbeya City.
Mchezo wa leo tulikuwa na game fulani, kipindi cha kwanza tulikuwa ndio tukiisha, lakini baada ya kuingia kipindi cha pili tulifanya marekebisho na tukaweza kujaribu kuweza kupata matokeo, lakini Mwenyezi Mungu hajataka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Tuliweza kupambana, kupata nafasi, tukashindwa kuzitumia, wenzetu wakapata nafasi wakazitumia.
Naye kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Jackson Mayanja anasema ushirikiano wa timu pamoja na usajili usiokinzana ndiyo siri kuu ya mafanikio kwenye kikosi chake.
Ilikuwa tukuje kama underdog. Sasa unajua timu kama iko nyumbani inaanza na kasi, sisi tumetaka kuanza na kasi. Sasa tuko nyumbani hapo kwa sababu tuiue mechi rahisi mapema, alafu tupate na chansi za kucheza mpira wetu. Simba ya mwaka huu ina kila mchezaji ambao huyu anaanza ama huyu haanzi, hatutegemei mchezaji mmoja. Sasa hiyo inaweka timu kuwa timu nzuri, yani usajili imekuwa balanced.
Katika mtanange huu wekundu wa Msimbazi waliibuka kidedea kwa magoli 2-0 dhidi ya wazoa taka wa jiji la Mbeya, Mbeya City, na kujinyakulia pointi zote tatu. Nikiripoti michezo kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.